Okay, leo tuko kwenye tukio la RWANDA AIR. Ni moja, ni sio moja, ni ndege yangu pendwa na nimeweza kuitumia kwa kwenye kusafiri kwenda destination tofauti tofauti, ikiwepo Dar Kigali, Dar Kigali kuelekea sehemu zingine kama South Africa, West Africa, Nairobi, Kenya na sehemu zingine. Yeah, so nimefurahi kuona jinsi ambavyo wametukutanisha na wadau tofauti tofauti na tunaweza kushare experience nyingine. Na kingine ambacho kikubwa nimekipenda ni kwa kuwa RWANDA AIR imeweza kuonyesha ukiwa mteja wao, let's say wa Diamond au wa Gold au wa Silver, zile faida ambazo unaweza kuzipata. Kiukweli mimi nimefurahia sana na inani motivate, inanisukuma niweze kupanda RWANDA AIR na niweze kufaidika na huduma zao, yeah. Na kingine ambacho nilikiangalia ni kwenye upande wa wanazidi kuexpand, wanazidi kuenda mbali zaidi, wanaji-elevate wenyewe na destinations zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo inakuwa tunajivunia kuwa na airline mojawapo ya Afrika ambayo inakuwa kwa kasi zaidi sasa hivi. Of course jinsi ambavyo unaona kampuni ya nchi nyingine inakuja na wanakuja kufanya huduma zao hapa, kiuhalisia kabisa ni kwamba taifa kama taifa na wananchi wanafaidika kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo na pia unaweza tukawakaribisha na makampuni mengine ili huduma ya usafiri wa anga uwe mrahisi zaidi, yani tofauti na miaka ya zamani wakati tunajaribu kwenda Uganda, tunajaribu kwenda wapi, na ilikuwa vigumu kidogo kwa sababu mashirika ya ndege yalikuwa ni machache. Nilikuwa nakwenda Kigali. Nakumbuka safari yangu ya kwanza kwenda ya kutumia RWANDA AIR ilikuwa ni Kigali, na sikumbuki mwaka vizuri, lakini nadhani ni 2009 au na 10. Nadhani nimeanza nao tangu wameingia hapa, kwa sababu before tulikuwa tunatumia makampuni mengine ya nchi za jirani kwa ajili ya kufika Rwanda kwa urahisi zaidi. Yes, yeah. Asante sana. Jamani, shukrani.